Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, vipenzi vyangu duniani kwa sauti ya Mzimle, hapa nilipo hivi sasa nipo katika eneo la Lamu ya Kenya au kaunti ya Lamu Kenya, na niko katika sehemu ya jumba la mambo ya kale, yani museum ya Lamu County ambayo iko chini ya National Museums of Kenya, shirika moja katika mashirika ninayofanyia kazi kitaifa, kimataifa duniani. Mimi kama sauti ya Mzimle nina ukaribu zaidi na maeneo haya au na hizi museums za Kenya. Ni mmoja katika wanakamati wanaohusishwa na shughuli za museums katika kutengeza mambo ya au kuhifadhi na vile vile kufanya research ya mambo fulani yanapozuka. Kwa mfano, kulipozuka gonjwa la corona, ilishiriki National Museums, yani museum, pamoja na mimi na shirika langu la madaktari wa tiba za kiasili Kenya ambalo ni NATHEPA Kenya, ambalo liko chini ya Wizara ya Culture, liliundwa na kifungu cha sheria namba 21 Ministry of Health kwenye katiba ya nchi. Tulishiriki katika kufanya research ya kutaka kujua vipi tuta control au tutazuia athari na uambukizaji wa gonjwa la corona COVID-19. Katika zile idara za serikali zilizoshiriki kupambana au kutafuta njia ya kuzuia gonjwa la corona ni National Museums. Ilishiriki sana pamoja na shirika letu la Culture, Wizara ya Culture. Alhamdulillah, tuliweza kufanya research ya miti na tukapata dawa fulani ambavyo kwa ukubwa wake hivi sasa zatumika katika masipitali kuzuia au kusaidia gonjwa la corona. Bali mimi nafurahi zaidi kwa kaunti hii ya Lamu kutembelea jumba hili la mambo ya kale na kuona jinsi kuwa hizi sehemu za museums zina umuhimu gani kwa watu. Kuna watu tangu wazaliwe mpaka watakufa hawajatembelea eneo lililo karibu na wao la museum. Au pengine mtu atakusifia ametembea, lakini ametembea katika jumba la kale la nchi nyingine ambayo si yake Kenya. Tujaribu tuwe twatembelea, huu ni wasia wangu, hizi museums zetu za Kenya. Ikiwa uko katika kaunti ya Lamu, tembea katika kaunti yako uangalie yaliyowekwa. Kuna mambo ambayo ni muhimu na kuna mambo ambayo yatakuzindua wewe au yatakukumbusha yale yaliyopita ambayo wewe huyajui. Na vile vile kuna umuhimu wa kuzipa kipaumbele hizi sehemu, maanake zimewekwa kwa ajili yetu. Sehemu yote iliyowekwa kwa ajili yako ni wewe unayetafutwa. Kuna mambo pale, utakuwa na mambo au wewe utaweka mambo. Naamini katika majumba yetu kuna mambo ya kale ambayo tumeyaficha, hatuyaweki katika tarehe, yakasomwa na vizazi vya baadaye. Ni muhimu sana iwapo utafika katika majumba kama haya uzione zile tarehe zilizoko, na nyinyi mna tarehe zenu kama watu au wenyeji wa mji, mkiweka tarehe zenu. Haya ni mambo ambayo tumekubaliana na serikali kuwa kila mwenye tarehe yake au mwenye mambo yake ya kale ni muhimu sana ajitokeze ayatoe yale mambo yaweze kutambuliwa, ikiwa ni jambo lenye kuweza, yaani linalofaa kuwekwa katika museum kwa ajili ya kalenda au tarehe ya isipotee, au kitu kile kiweze kufanywa nini, kiweze kudumu na kuangaliwa, kihifadhiwe. Basi mashirika kama haya museum yanaweka vyombo vya kale na yanavidumisha, visiwe ni vyenye kupotea wala visiwe ni vyenye kufichwa, visijulikane na kizazi kijacho.
Naishukuru sana National Museums of Kenya kupitia waziri wake ambaye ni mtendakazi, kupitia serikali ya Kenya na rais wa Kenya, rais wetu Ruto ameweza kuzipa uwezo fulani hizi museums, zile zitakuwa ni za wananchi, zile zitakuwa ziko huru kwa watu. Leo ukienda miji mingine na nchi zingine utaona watu wake wana hamu na wanajua kilichoko ndani ya museum yao, watembelea mpaka wageni nao pia wanapata ushawishi, wanapata nguvu ya kutoka nchi zao kuja kutembelea sehemu za watu kama hawa. Nazungumza nawe Mkenya, popote uliko Kenya hii, jitolee na wewe uwe mstaarabu wa kujua kilichoko katika eneo lako, katika kaunti yako na katika museum yako. Kuna mambo ya babu zako, kuna mambo yenye faida na umri wako wakati ulionao. Utakufa bila wewe kujua kuna nini katika museum ya eneo lako, bali natoa ushauri zaidi kuwa hata wewe ambaye uko kwenye kaunti yako, ukishamaliza kujua museum yako ina nini, nenda katika kaunti nyingine ya Kenya ukaangalie museum nyingine nayo ina nini. Tembeleeni majumba haya yenye tarehe kama Fort Jesus iliyoko Mombasa, muone baada ya kuja ushajua katika kaunti yako museum ina kitu gani na ina umeelimika au umefungua macho kwa kitu gani. Alhamdulillah, tembeeni katika hizi museum zetu, na wale wenye vyombo vya asili, wenye vitu ambavyo wazee wao wamewaachia vyenye faida kwa umma, usife nacho ikawa kiko ndani ya mvungu wa kitanda. Kuna umuhimu wa wewe kuenzi na kutukuza asili yako au chombo cha kiasili ukakileta mahali kama hapa, kikaweza kutoa tarehe ya wenyeji na wageni katika maeneo kama haya. Kuna faida kubwa sana na kuna manufaa kwa kizazi kijacho, mbali na kuwa kuangalia faida yako wewe kama mtu. Jambo kama hili nalipenda mimi, kutembea sehemu zenye tarehe na zenye maelezo ya watu na asili zao au vitu vya kale ambavyo vimehifadhiwa na mambo yake. Alhamdulillah, Lamu ni sehemu inayohuisha utamaduni na Lamu ni sehemu ambayo imeenzi hizi sehemu za culture pamoja na za kuhifadhi mambo ya hazina za kale na tarehe za zama hizo. Karibuni sana katika eneo hili, katika mji huu wa Lamu, mjionee museum ya Lamu na muone uzuri wake, mambo yaliyokuwa katika mji huu. Salam. Naweza kutuachia taa dakika moja? Hakuna. Kwa dua. Haya.
Nataka kutembea, sijaelewa bado.
Tushaomba kwa wakubwa pale nje.
Wakubwa mimi ndio
Tazungumza vizuri, niko kwenye kamera.
Kubwa ni nini na sasa sijui ni mkubwa nini ndio maelezo ni nini. Najua kama nifahamike ni nani, mimi ndio nilikuwa hapa mwakani.
Ngoja kipozi. Swahili social life ni moja katika jambo muhimu sana kwa wakati wa sasa, kwa vile lugha yetu ya Kiswahili imefanywa ni lugha ya kimataifa duniani. Alhamdulillah, Tumeweza kupewa nafasi kutambuliwa Kiswahili lugha yake na Waswahili wenyewe. Na mimi natoa mwito kwa National Museums of Kenya iweze kuregesha pia tarehe ya Mswahili katika maeneo haya. Tarehe ya Mswahili ni muhimu sana katika maeneo haya, kwa sababu ukiingia hizi museums nyingi utaona kuna tarehe ya Muomani na vile vile ya mzungu ambaye ni mtu aliyetutawala kwa wakati fulani kimabavu. Hawa Wareno walichukua nafasi kama hiyo. Sasa ukiingia katika hizi National Museums zetu au museums, utakuta kuna house ya Muoman, house ya Mreno au history, tarehe, maelezo ya watu hao, lakini sioni tarehe ya Mswahili au jumba la Mswahili. Ningeomba National Museums ya Kenya iweze kuhimiza Fort Jesus ya Mombasa kuwe na sehemu ya jumba la Mswahili, yani katika eneo ndani ya eneo lile papatikaniwe jumba la Mswahili ili kupatikaniwe usawa wa mwenyeji na mgeni au mtawala aliyepita. Sisi wenyeji twalia sana juu ya jambo kama hilo. Tunataka tutambuliwe katika maeneo yetu na tarehe zetu za wazee wetu na ushujaa tuliokuwa nao na vyombo vyetu viweze kuelezwa au kuwekwa kama alama ya wenyeji wa mji au wenyewe wenye sehemu hizi. Nitafurahi sana maneno yangu haya ya Sauti ya Mzimle kupokelewa na wizara inayosimamia National Museums zote za Kenya. Twataka alama ya Mswahili ndani ya majumba haya makavazi ya kitaifa. Twataka alama ya Mswahili ndani ya Fort Jesus ya Mombasa Museum iweze kututambua na sisi kama wenyeji na tarehe zetu zilizo katika mji huu, kama vile Wakilindini, Watangana na Wachangamwe. Ni muhimu sana, na popote watu waliko duniani watetee kutambuliwa na sehemu zenye makumbusho ya kale na mambo yao au asili zao, na vile vile vitu vyao walivyotumia, heshima zao na vile vile damu zao zilizomwagwa katika maeneo yao na watu wao, kwa sababu ya kutetea kizazi au kutetea maeneo, nchi au mji. Mpaka leo miji mingi imebakia, wale ambao waliopigana hawako tena, kizazi ndio kiko. Wengine waliuliwa, wengine walifanywa vyambo wa samaki, na wengine waliingiliwa wanawake wakarepiwa. Tuli sacrifice, tulipitia mateso ili tuje tutambulike au tutambuliwe na tusibaguliwe. Kwa hivyo naomba tusibaguliwe sisi na National Museums au na maeneo yote yale ya kale katika nchi yetu ya Kenya. Kila mwenyeji apewe nafasi kwa maelezo na tarehe alionayo aweze kutambuliwa kwa sifa yake na kazi yake au kwa heshima wazee wake na ushujaa uliopita katika karne za wazee waliopigana na walioumizwa kwa sababu ya kutetea nchi ya Kenya au miji kama Mombasa na sehemu zingine, fuo hizi za pwani. Alhamdulillah, tumepitia, wazee wetu wamepita katika vifo na ajali tofauti tofauti. Nafurahikia kutembelea sehemu hii ya kale ya Lamu Museum, na mpaka kufikia hapo napongeza wasimamizi wa eneo hili kwa ukarimu wao, na napongeza usimamizi wa eneo hili, yani sehemu hii ya museum ya Lamu. Alhamdulillah, nashukuru sana kweli, mambo huku yameenziwa.
Shukrani, asanteni sana. Haina neno, nimefurahika inshallah. Sasa video off ndio. Ndio. Alhamdulillah. Salam Sheikh. Sawa. Ya
Sasa
Khadija. Inshallah. Kwa mnataka piga picha mnapokaa. Mama itoke vizuri. Naam, ndugu yangu. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Abdulrazak. Na wewe ndugu yangu,
Mimi ni katibu wa Kenya nzima. Kwa hivyo uko mahali pangu mimi.
kwa jina ni
Naitwa Muhammad Ahmed.
In 1971 is open officially as a museum 1971.
No. Okay. Okay.
So hapo ndo museum wali hand over building ndio wakafanywa karabati.
Okay.
Sasa kuna baadhi ya exhibition. Hata mwaka mmoja uliopita kulifanyika renovation. Embassy wa Nairobi ndo alipeana pesa kwa museum wakafanya restoration.
Okay.
Hata mkienda juu hapo upstairs tunaona kuna exhibition zingi zimeeleza mambo ya Waomani because Waomani ndo walirules Zanzibar pamoja.
Okay. Nyingi eh? Sawa. Asante, shukrani. Inshallah. Inshallah, inshallah.
Karibu.
Inshallah. Naam, katika museum ya Lamu, kwa heshima yangu kama katibu wa Kenya nzima, nilipewa heshima ya kutosha ya kuweza kusaini kitabu cha wageni wa heshima na msimamizi wa eneo hili.
Kitabu hichi cha wageni nimekisaini kwa niaba ya Kenya nzima kwa safari yangu hii ya ghafla ya kitaifa Kenya. Kwa hivyo nimesaini kwa niaba ya wizara. Na mpiga picha wangu ataendelea kuchukua sehemu ya maeneo muhimu na yaliyoko, lakini naomba Kenya nzima, popote uliko, tembelea MUSEUM ya Lamu uone mazuri yaliyoko na faida ya watu wa Lamu. Asanteni sana.